Kuna watu kwa hii dunia watakupenda tu wakati hauna kitu. Watakupenda sana wakati wanajua hauna kitu. Wacha leo niongee kama Mluhya. For the longest time, the Luhya nation has put its support behind Raila Amolo Odinga. Tumesimama na huyo jamaa miaka nenda miaka rudi. Saa hii wale watu ambao tulikuwa tunawasaidia ule wakati, saa hii wanatuambia we don't have a presidential candidate. Wakati Waluhya walikuwa wanapigia Raila kura, they didn't have a candidate, but we knew Raila Odinga was our candidate. Hakuna siku Raila aliwahi kuja Western na akapigwa mawe, akaonyeshwa violence. People would turn up. We worshipped that man. Si ati alikuwa Mluhya. Edwin Sifuna sio mgeni kwa Wajaluo. Edwin ametembea na Raila. That is somebody you know. That is somebody you have interacted with. That is somebody you have listened to over and over. Sai Waluhya tumesimamisha kiongozi. Watu wa kwanza tuliona tuambie ni watu wa Jaluo, Waluo. It is in the Luo community that Sifuna has received the worst kind of violence. Alipigwa mawe Kisii, Kisumu, mpaka kwa kanisa alipigiwa huko. Homa Bay hata barabara alinyimwa, hata barabara ya kutembelea. There was no day any road in Western was blocked anytime Raila Odinga came to visit. Sisi tulikuwa marafiki, tulikuwa tunaitana shemeji. That is how good our friendship was then, or that's what we thought. But saa hizi mnatuambia sisi hatuna candidate. We don't have a presidential candidate. Now you don't even know Edwin Sifuna anymore. He might not be your preferred candidate. But ile kitu mungefanya, mungemwacha tu akuje, aongeleshe miti na matawi, alafu arudi Western. It would have been okay. Not throwing stones at his convoy. Tuliwapenda. Tulijua we had your support. That ile wakati tutawahitaji nyinyi pia mtarudisha mkono. Hatuwezi enda kuomba Wakalenjin kura, hatuwezi enda kuomba Wakikuyu kura, na nyinyi ndio majirani zetu, nyinyi ndio mashemeji zetu, nyinyi ndio mandugu zetu. Tunaanza na nyinyi. But see what you have done. Ipo siku Waluhya hawatakuwa na candidate. Nyinyi pia mtakuwa na candidate. We will remember that when we needed the support of a brother, you guys stood aside. Ipo siku hata Sifuna akisimama, he cannot rule forever. Kuna wakati atatoka. Nyinyi pia kuna watu huko kwenu wako na ambition ya kukua rais. I hope when that time comes, we will not sit round the table and ask you very difficult questions. We need the support from the Luo community. Statistics never lie. But thank you so much for showing our son a lot of violence. Thank you so much for making us look stupid for all the years we supported your own candidate. Thank you so much. Because sisi tulikuwa wajinga. We did not see Raila as a Luo. We saw a leader. We were supporting a leader. But already mumesha disqualify Edwin Sifuna hata bila kumsikiliza. You didn't even give him the chance to speak. You didn't even give him the chance to tell you. Na si ati hamjui, ni mtu mnajua. Ametembea na Raila. He has been the SG for a long time. But saa hii kwa sababu amesimama kiti ya urais, mumempiga mawe. We will remember. Waluhya si wajinga. We are not as stupid as you guys think.
We will keep those records until that time comes.